Au umesikia? Hapa tunaweza tukabadilisha location. Tafuta hata kwenye muembe. Ujue miembe sometimes kuna miti fulani ina nuru. Watu wakiona hivyo wanakuamini. Umekaa chini ya mtunda, matunda yenyewe yanapendwa, kwa hiyo akija wanaweza wakaulizia, wanajua wanaelekezwa kwenda wapi au wapi.
Yaani ujue mwanangu wewe unazingua kinoma mwanangu ujue. Yaani mpaka muda huu sasa hivi tungekuwa tuna hela kibao rafiki yangu. Mimi nilishakwambia ile chocho ile inapita watu wengi. Tungekuwa tushakaba muda mrefu kweli mwanangu. Yaani wewe unazingua bwana. Nimekuja hapa rafiki yangu. Nani kapita hapa rafiki yangu? Alopita nani hapa je?
Afike hivyo. Ujue wewe ndio maana wanakuita pimbi. Eh? Yaani unanishawishi mimi twende tukafanye kazi haramu, tukaibe. Akati mimi nimekupa idea kabisa ambayo serikali yenyewe inaitambua kama kuna madalali. Ndio maana nikakwambia tutafute mti wowote chini kwenye kivuli tukae. Si tuwe madalali, idea nzuri hiyo. Wewe unaenda kunishawishi mimi kuiba?
Sasa tuwe madalali, nani kapita au dalali tunajidalalia wenyewe?
Ya watu ite watu.
Kwa vipi wakubwa?
Kama kaa tumepoa bwana, niambie.
Fresh naona mmepoa. Bwana fresh. Sasa bwana mimi ni msanii ndugu.
Wewe unaimba imba? Unaonekana image tu inaonekana ulivyo drip. Niambie.
Sasa nimeelekezwa maeneo haya chini hapa kuna studio.
Bondeni huku studio ipo, studio zipo nyingi. Sasa sikiliza. Kukuelekeza jelo, kukupeleka buku.
Sasa hapa changamoto kidogo na la producer tu pale ndugu zangu.
Sasa hapo itabidi utafute tu kama watu wa zamani. Angalia jua hilo lifate, utajua studio iko wapi. Mjini hela bwana, unasemaje mzee?
Wewe mwanangu wewe nenda tu utapapata tu. Wewe shuka bondeni huko. Shuka bondeni.
Buku kweli, buku rasta man. Maana wanakuwaga na wachumi kweli hawa watu wenye rasta rasta. Umeona sasa nuru ilivyoanza kuja, akatokea wa kwanza.
Sasa umeona kama hawa ndo washamba wenyewe, angepita kwenye kona pale tungemkaba huyo.
Sema huyu baili. Ya marasta. Wabaili kweli rafiki yangu. Dada. Dada. Mambo.
Poa, vipi?
Shwari, sema za kweli bwana. Mi siwezagi kukaa na kitu rohoni. Ulivyopita hivi nikasema acha tu nimsalimie huyu dada, nimpe maua yake. Umependeza, sema za kweli.
Asante.
Afu si unajua marasta tena na nyie. Kwanza nyie sifa yenu ya kwanza wapole, afu wazuri, wastaarabu, hamnaga roho ya kukunja nyie. Angekuwa mwingine asingesimama hapa. Mrembo unaelekea wapi? Mitaa hii yote mimi naijua. Mimi wananiitaga J Smart, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Nandela.
Nandela. Nikuelekeze wapi? Labda umepotea, maana mtoto mzuri kama wewe.
Amna, asante. Mimi naenda kwangu.
Unaelekea kwako. Basi sawa. Si unapaelewa au?
Ni kwangu, hamna shida.
Samani lakini naweza nikapata namba yako ya simu. Kwa ajili tu ya kubadilishana mawazo na nini.
Okay, namba yangu ya simu. Anyway, sawa.
Ni watu wa imani, hawezi kuwa na roho mbaya. Aya.
Hiyo ndo namba yangu.
Aya, nitaku. Aya. Yaani ukiwa jei tu lazima uwe na zali la mahitaji. Oh, muona chombo kile? Sasa umeniamini kama mimi mkali wa swaga. Mrembo wewe unaweza kumsimamisha rasta kama yule? Na kaelewa. Sio nzio watalii, tushakaa Zanzibar huko tunapokea wazungu. Wasikilize. Hapa inabuma. Hem, twende ghetto kwanza tukadiscuss inakuwaje.
Kwa mwanangu wewe unachezea simu.
Kwamba hiyo simu hiyo itatoa unga nini tusonge ugali tule au vipi?
Kwani wewe una njaa?
Wewe una njaa?
Nayo sasa tutafanyaje?
Tutafanyaje vipi sasa?
Haya, tuongelee kuhusu chakula, tunafanyaje?
Tunafanyaje vipi?
Sikia. Hapa twende kwa yule mama tumwambie atupe chakula, tutamlipa.
Sasa bi mkubwa sana tudai mwanangu hatujampa hela yake. Hata hicho chakula tunapewa vipi?
Mdomo. We niachie mimi, unatumia tu mdomo, mtu kauli anaelewa basi. Kauli mali wenyewe anahitaji.
Ah, mimi mwanangu mimi nina njaa kinoma ni mwanangu. Kama vipi mimi bora hata nienda hata hospitali nikajilaze tu nje pale, wanichukua nipeleke ndani, wakinipima hivi nina njaa na nilisha chakula, natoka narudi zangu nyumbani. Ah, mimi nina njaa kinoma mwanangu.
Ola.
Hmm? Nini hela?
Amna, unamkumbuka yule dada yule nilikutana naye nikamwomba namba?
Tukatoka. Ndio nakwambia tukale.
Anasema anataka tukutane. Sema niende kwake.
Ah. Aha.
Eh?
Sasa unaendaje kwake?
Ah, sinaenda kula afu nile. Kwani shida iko wapi? Eh?
Hao watoto wa bichi hao. Hao ndo wanawahi kuolewa mwanangu. Wewe unaenda kujitafutia matatizo. Mtumie message, mwambie aje ghetto huko. Mwambie aje huko. Kama vipi mkaonane hata vichakani.
Hapa.
Eh, hapa.
Hapa uongo.
Mwambie aje hapa mwa. Mimi siwezi kukuruhusu ukaenda huko juu unajitafutia matatizo Jose.
Sikia, ngoja nikatafute msosi. Nakuja.
Au vipi? Sasa nenda mwanangu huku rudi na msosi. Mshamba eh.
Sasa ndugu yangu, mimi naona bora niishie hapa.
Naam. Lakini kwa nini tusingeenda tu nyumbani? Kwa sababu tumeshafika mazingira haya na nyumbani sio mbali, ni nyumba za nyuma.
Ni sawa, lakini mimi naona kama siku nyingine, kwa sababu leo kuna sehemu nataka nipitie hivi. Sasa naona kama muda hautoshi hivi. Sasa nikisema niende huku, naweza nika naniu ratiba zikaingiliana.
Hapana. Mimi nadhani leo ingekuwa ni siku nzuri sana ukifika nyumbani ukapata kupafahamu, ukapata kunywa maji, kwa sababu unajua sisi ni binadamu pia.
Kwa hiyo sio mbali na hapa.
Ya, sio mbali na hapa.
Basi sawa. Kwa hiyo mmoja kujenga huku.
Ah, karibu sana bwana.
Ah, asante ndugu yangu.
Ya, hapa bwana ndo nyumbani kwangu.
Alafu kumbe sio mbali, sema tu jinsi ya ujengaji wa watu, barabara zimefinywa.
Ya, vichochoro vimekuwa vingi sana.
Lakini ni karibu sana.
Alafu kitu kingine ambacho labda sikukwambia hapa bwana, mimi naishi na mwenzangu. Yani nilifanikiwa kuoa, nikasema labda nikitoka nikiwa naenda huko kwenye majukumu, tukikaa muda mrefu hapa bora yanabaki mtu ili watu wasije wakafanya vitu vingine.
Aha. Hiyo muhimu, hiyo jambo zuri sana katika vitu umefanya vikubwa, iko kitu kizuri sana.
Ya, kwa ndio hivyo. Labda
Basi sawa, safi sana.
labda mambo ya surprise haya.
Nakuja basi, umegonga mara moja umesikika. Watu wamepumzika na wapenzi wao mchana huwa wanafanyiwa massage.
Wewe Nandela, emfungua hapo. Unajua nimemwona kijana wako. Nandela, emfungua mlango huo. Nandela, fungua mlango, unajua nimemwona kijana wako. Emfungua.
Oh, nani?
Wewe nitavunja mlango, fungua mlango.
Huyu mume wangu.
Mume wako? Upolisi mume wako?
Ngoja nifungue mlango.
Wewe umfungulie ili weje sasa? Eh? Wewe mbona unitakii mema wewe dada wewe, nimekuona kabisa rasta nikajua utakuwa na imani afu njema, kumbe imani yako mbovu namna hiyo. Eh? Huyo askari afu hapo hao wawili. Ah, mambo.
Mimi nitauvunja huyo. Emfungua mlango.
Jose.
Eh? Wewe. Usi.
Huyu ni mume wangu, aliondoka muda mrefu, ni zaidi ya miezi 8 hayupo nyumbani. Kwa mimi nilikuwa mpweke Na vijana wengi walikuwa wananiogopa, lakini wewe hapo uliweza kunifesi.
Ah, sasa ungeniambia bwana, vitu vingine tunaelekezana. Mimi nimekuona kabisa binti, nikajua kabisa wewe mdogo mdogo utakuwa una mambo mengi. Kumbe mume wa mtu, afu mbaya zaidi ya askari. Sasa wewe kwa nini unatoka na askari usemi? Yaani mimi kweli wakuja kuichezea serikali hivi hivi bila kunipa taarifa? Bila kunipa taarifa, wewe nia yako nini sasa?
Jusi wewe toka tu jisalimishe.
Nijisalimishe? Acha mambo yako ya ajabu bwana.
Ndela, mimi nakuita unakaa kimya. Hem, fungua mlango.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Amna.
Unandela. Hem, fungua, ni unajua nimemwona kijana wako.
Samani. Choo. Choo. Unajua hapa unaishi na watu. Sawa eh? Ukitumia nguvu au sauti hivi utawashtua watu, watajua nini kinachoendelea. Sawa? Mlango kutokea store huu ndio huu mmoja.
Ndio mmoja.
Sikia, hapa tuangalie namna gani ya kuweza kuingia humu. Huyu tunamfinya kimya kimya. Majirani wasijue, kwa sababu wakijua majirani hata CV yako pia inaharibika kuonekana mwanamke wako anakucheat, sawa? Yeah. Kwa hiyo hapo wewe tutulie kimya kabisa, majirani wasijue chochote. Huyu jamaa atatueleza leo.
Lakini kaka, mimi natoka naenda kupambana kweli, mtu ananifanyia vitu kama hivi.
Wanawake ndo walivyo. Unaweza ukamnunulia gari lakini akamheshimu mtu anunulie mafuta.
Ah, jamani jamani, we dada unatakia matatizo.
Je, wewe jisalimishe tu.
Nijisalimishe? Wewe mimi nijisalimishe kabisa kwa serikali? Afu nimeikosea. Acha mambo ya ajabu wewe. Hem, niletee simu yangu, niletee simu yangu.
Hii hapa simu.
Dada wewe, dada una roho mbaya kweli, yani sijategemea kama utakuwa na roho mbaya kiasi hichi.
Oh.
Kevo, nisikilize basi ndugu yangu Pimbi. Mimi nimefumaniwa.
Ah, umeona sasa mwanangu? Mimi nilikwambia wewe, nilikwambia tatizo utakagi kunisikiliza mimi ninachokwambia wewe. Mimi nilishakuelekeza mwanangu, huko usiende, angalia sasa.
Njoo basi huku Cape Town huku chini huku msikiti unauacha hapa kwa mbele kidogo. Wewe ulizia kwa dada Rasta. Ndo nipo hapa.
Ah, mimi huko sije mwanangu, mimi huko sije, wewe utajua mwenyewe. Haki ya Mungu tena mimi huko sije mwanangu. Wewe utajikomboa mwenyewe. Wewe unaendaje kwa mwanamke mtoto wa kiume babu? Unaendaje kwa mwanamke? Na nishakwambia kama vipi onana naye hata vichakani hutaki. Ah.
Njoo basi dada una roho mbaya kweli wewe rafiki yangu, yani unataka kusema hata kule chumbani hamna sehemu ya kutokea hapo.
Ah, hivi umefikiria adhabu gani tungempatia huyu kijana itamfaa?
Mimi nadhani tukimkamata tumwagie maji kisha tumchape viboko mpaka akili yake ikae sawa.
Yes. Adhabu nzuri sana hiyo. Safi. Ila sasa mimi nilikuwa nafikiria kitu kimoja. Apate adhabu mpaka mtu mwingine akiona iwe fundisho, hata yeye mwenyewe asirudie tena matukio kama haya. Mimi nilichokuwa nafikiria ni kwamba tutafute pipa lenye mafuta tumdumbukize mule kwenye mafuta, mwili wote ulowe mafuta, yani anyumbulike awe mlaini kabisa. Yes, na mimi itakuwa fundisho kubwa kwake, anyumbulike kabisa
Nadhani hiyo itasaidia.
bila shaka.
Sawa, mimi naweza nikawa ni kwa upande wako, kwa maana mpaka sasa hivi sijui nini kinachofuata.
Hapa kinachofuata ni kwamba tuendelee kukaa hapa mpaka tuhakikishe anatoka muda gani.
Habari saizi?
Nzuri, karibu.
Haya, asante. Mambo kaka?
Salama kwema.
Kwema. Safari umekaa kweli yani. Naona Nandela kafurahi kama nini. Hebu ngoja kwanza Nandela. Nande.
Nahisi atakuwa ametoka.
Umetoka?
Atakuwa kaenda sokoni.
Ndio maana umekaa nje. Ngoja kwanza nimpigie. Simu yako inasaliwa hapo?
Simu yangu imezima wakati niko njiani. Hivyo nadhani atakuwa yupo mbali sana. Kwa hiyo nadhani ungeenda tu itakuwa.
Basi utamwambia kama nimekuja.
Ah, haina shida shemeji.
Haya, kwaherini.
Haya, sawa.
Karibu sana.
Hivi huyu mke wa mtu mwana yuko vizuri, mashallah kabisa.
Dada una roho mbaya kweli wewe rafiki yangu, yani unataka kusema hata kule chumbani hamna sehemu ya kutokea kule.
Sasa sikiza nikwambie kitu. Mimi hapa nafungua mlango. Wewe unakaa nyuma ya mlango. Kwa mlango utakuziba. Afu yeye nampitisha moja kwa moja chumbani alafu unapata nafasi ya kukimbia.
Oh, wanasema?
Yaani nimfungulie afu ujifiche nyuma ya mlango. Mlango si utakuzuia hivi? Afu mimi napita naye moja kwa moja ndani afu unapata chance ya kukimbia.
Ufiche nijifiche nyuma ya mlango wakati mimi kashaniona. Nakwambia kabisa mimi kaniona kwa macho yake hivi kaniona, afu nakuja unaniambia vitu.
Sasa yeye akiingia basi ataenda kukutafuta chumbani kule uvunguni.
Mimi nishajua wewe unitakii mema, wewe unitakii. Ngoja mimi. Kaka.
Asa ndo nini mwanangu unafanya? Wewe mimi umenipigia simu mwanangu, nakuja hapa nakuta polisi nje.
Ni maaskari ndio.
Kwa hiyo unataka wanitefyenge mimi, si ndo manake? Unataka tuishi wote, si ndio hivyo? Sasa mimi nakuokoaje hapa mwanangu? Kuna wazee hapa nje.
Upo kwa nje. Fanya namna yoyote, fanya namna yoyote nitoke hapa ndugu yangu, ita hata mjumbe, mambo yanazungumzika haya. Angalia namna yoyote.
Wewe unataka eti mjumbe wakati ni ugoni huu.
Kila mtu sumu jamani.
Samahani wakubwa. Nilikuwa naulizia njia ya kwenda madukani.
Nyosha hivi.
Ninyoshe. Sawa. Samahani wakubwa. Mimi bwana nilikuwa siulizii maduka. Nilikuwa naulizia kwa Sadari. Sana uza bange, widi, moshi,
Oh.
bange. Yaani kama kuna Sadari yoyote nyinyi mnamfahamu, nikanue bangi. Wewe hujui bangi wewe, madevu, bangi, widi.
Yuko timamu huyo?
Yaani widi.
Mjo.